Kwa kichwa.
Chama cha mawakili nchini LSK kimewasilisha waraka wa malalamishi kwa inspekta mkuu wa polisi kikitaka uchunguzi wa haraka kuhusu vifo vya mawakili Edward Muthee Kariuki na Esther Wairimu Kiege ambao vifo vyao vimeitikisa jamii ya wataalamu wa sheria nchini. Katika maandamano hayo, makumi ya mawakili wakiwa wamevaa utepe zambarau na kubeba mabango walitaka haki kutendeka, uwajibikaji na kuimarishwa kwa usalama wa wanasheria. Daniel Kariuki ana taarifa zaidi.
Chama cha mawakili nchini Kenya LSK wakiwa wamevaa utepe wa rangi ya zambarau na kubeba mabango yaliyoandikwa ujumbe kusiwe na mauaji tena ya mawakili, walifurika mitaani wakidai haki kwa wanachama wa taaluma ya sheria baada ya vifo vya mawakili Edward Muthee Kariuki na Esther Wairimu Kiege. Maandamano hayo yaliyoanza katika mahakama ya Milimani yaliwakutanisha makumi ya mawakili wakiongozwa na wakili Martha Karua, Philip Murgor, rais wa zamani wa LSK Faith Odhiambo, rais wa sasa wa LSK Charles Kanjama, wakili George Wajackoyah pamoja na wengine. Katika maandamano hayo walielekea ofisi ya Inspector Jenerali wa polisi katika jengo la Vigilance, wakisimama katika mahakama ya Upeo na Jogoo House ambako waliwasilisha waraka wao wa malalamishi.
We have requested for robust investigations. We have requested for a high-level investigation team to be set up and LSK to be involved and to be kept updated of what is happening.
Mawakili hao wamesema hawatanyamazishwa, huku wakisisitiza azma ya jamii ya wataalamu wa sheria ya kuhakikisha haki inapatikana kwa wenzao waliopoteza maisha yao.
As the Law Society of Kenya, we commit to all our members, to the public and to the members of the press that we shall remain eternally vigilant so that justice may be done and not just seen to be done.
We want justice. When do we want it? Now! When do we want it? Now! As ABA, we stand in solidarity with all our members here. We will provide the support necessary in conjunction with every official body here.
Maandamano hayo pia yalishuhudiwa katika mji wa Kisumu na maeneo mengine. Huko Kisumu, mawakili walielezea kuwa mauaji hayo ni ukiukaji wa moja kwa moja wa katiba, wakisema kila Mkenya ana haki ya maisha, uhuru na usalama. Hali iliyofanana ilishuhudiwa Thika ambako mawakili wengine pia walifanya maandamano.
Those responsible, whether as perpetrators, accomplices, or masterminds, must be identified, apprehended, and prosecuted in accordance with the law.
We want to see convictions. We want to see justice for advocates.
Wakati huo huo, uchunguzi wa maiti uliofanywa kwa mwili wa Esther Wairimu Kiege haukuweza kubainisha chanzo cha kifo kutokana na mwili kuwa umeoza kwa kiasi kikubwa. Mwanapatholojia wa serikali Johansen Oduor alisema hakukuwa na majeraha ya nje yaliyoonekana. Hata hivyo, sampuli zilichukuliwa kwa ajili ya uchunguzi wa sumu ili kubaini chanzo halisi cha kifo. Daniel Kariuki, KTN.